Habari yako?
Salama, habari za?
Uko sawa sawa?
Niko sawa.
Mitaa yako ya kujidai.
Haya ni nyumbani hapa. Yeah.
Hivi wakati kama huu tuseme wakati huu wa mapumziko, ni kitu gani hasa ambacho unapenda kukifanya hasa kwenye mazingira haya ya nyumbani tofauti na kwenye timu, kambini na mambo mengine kama haya?
Kwanza kukaa na jamii ambayo inanizunguka hapa. Hapa tuna majirani. Uzuri wa mtaa wetu pia tuna mafundi ambao wanatengeneza magari hapo. Mara nyingi huwa nakaa kidogo, unajua kuchangamana na watu, kukaa pamoja ni jambo zuri sana ambalo hata jamii inakuchukulia ni mtu wao. Sio kuishi kama ninavyoishi katika sehemu nyingine, labda Masanga, labda star, yani hawezi kuwa pamoja na watu hivi.
Kuchangamana.
Lakini sisi tunachangamana na watu fresh kabisa.
Na ndio nilikuwa nataka niulize kwamba ile sasa hivi mimi nimeshakuwa Masalanga, basi nisionekane sana, nisiengeje na watu sana, nitulie ndani. Hiyo kwako haipo.
Sasa unapokuwa unajiona wewe ni maalum kuliko wenzio, sio jambo zuri. Kwa sababu sisi tunaishi kwa kutegemeana. Wale wananitegemea mimi na mimi nawategemea wao. Kwa sababu leo gari yangu ikaharibika, mafundi ninao hapa. Haya siongee nao vizuri, anitengenezea nani gari? Sijui umeona. Kwa hiyo mimi naishi kama maisha ambayo yanatakiwa kwa binadamu. Kwamba nikipanga muda wa kucheza nao nitacheza nao. Muda wa kula nao nitakula nao, muda wa kushare story nitashare story, lakini muda wa kupumzika mwili wangu najua kabisa hapa sasa hivi natakiwa nikapumzike, naingia ndani napumzika. Yeah.
Na nimekuuliza mwanzoni ni kitu gani ambacho unapenda zaidi kukifanya mbali tu na kukaa hivyo na watu na mazingira ya kutulia?
Hapa napenda kucheza game. Ndio maana hata ukiingia pale ndani kuna game. Huwa wanaitaga washikaji. Kuna washikaji wanajua kucheza game sana hapa. Yaani ndio kitu ambacho nakipenda kwa sasa hivi kwa sababu nahisi ndio kinanifanya ni fly muda mwingi kwa sababu nikitoka kucheza game naelekea mazoezini. Nikitoka mazoezini labda nimechoka napumzika. Nikiamka washikaji wapo wacheza game. Kwa hiyo lazima na mimi ni join kwamba nacheza game. Kwa hiyo ndio maana kitu ambacho nakipenda sana. Kingine labda kupika. Na yeye naweza kupika, napenda kupika pia kwa sababu mchezaji ili uwe vizuri lazima ule. Kwa kupika napenda.
Na wewe unajipikia kwa sababu wapo ambao wanajua kula vizuri lakini sio kupika. Wewe kupika
Mimi kupika najua.
nini? Maana kuchemsha chai pia ni kupika.
Mimi hiyo kuchemsha ndio maana imeitwa kuchemsha. Mimi kupika chakula, ugali, wali, nyama, samaki, yani mboga za majani, mimi napika vizuri. Chakula.
Kipi ambacho ukipika unasema hiki yani hiki nikipika kila mtu anakula anasema eh.
Wali napika sana. Na yani mimi hotel management Masalanga inajitegemea. Kwa hiyo ni wali. Yani wali nikipika hata wewe mwenyewe unasema kweli. Huyo hotel management. Tunaleta hivyo hotel management. Tuelewana.
Hotel manager Masalanga iko hapo.
Masalanga. Iko hapo. Nikiingia jikoni kwanza vinanukia. Kitunguu saumu kinakuwepo. Lazima inukie.
Sawa, kuna maisha mimi nataka kujua zaidi maisha mbali na Masalanga huyu ambaye tunamuona na klabu ya Yanga viwanjani huko kwenye interview mbalimbali. Nataka kujua kidogo namna ambavyo Masalanga aliwahi kuishi huko nyuma, namna ambavyo alianza karia yake ya kucheza mpira wa miguu mpaka kufikia Masalanga huyu ambaye tunamjua.
Kwanza mimi nilianzaga sentafu. Mimi nilikuwa nacheza sentafu. Nilikuwa napendwa sana mwalimu kwa sababu mimi nilikuwa yani wewe bora uende lakini mpira ubaki. Nilikuwa afu mimi mtu wa kujituma sana. Sio tu yani kujituma sijaanza leo wala jana, nimeanza muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa naipenda ile namba, lakini kutokana na jinsi mwalimu alivyobadilishwa, kuna mwalimu alikuwa anatufundisha pale mtaani, lakini akaja akaondoka, akaja mwalimu mwingine. Yaani akaondoka, sio timu ya kusajiliwa hapana. Yaani majukumu yalikuwa mengi. Kwa hiyo akaja mwalimu mwingine ambaye kabisa yeye alikuwa ni hatukutegemea kama anaweza akaja. Kwa hiyo akaja pale akasema, Masango ni usidake. Afu umbo lako zuri, we bado mdogo. Hebu daka. Jaribu kudaka. Nikakataa. Siku ya kwanza nikataa, nilikataa karibu ukapita hata mwezi. Siku moja tulikuwa tunafanya mazoezi na hisi, lakini tulikuwa tumekosa golikipa. Mwalimu akasema basi anayetaka kudaka aende akadake kwanza, basi tufanye mazoezi. Hasa mimi huwa sipendagi mtu yani afanye kitu, anafanya kile kitu lakini kalazimishwa anajisikia vibaya.
Kuna mtu alichaguliwa akasema, bwana yeye akana kababa, si wewe njoo hapa ucheze mimi nidake. Basi jamaa akakubali kucheza center half, mimi nikaenda kudaka. Nilivyoenda kudaka siku ya kwanza. Siku ya pili nilivyorudi nikamwambia mwalimu mimi nataka kudaka. Kwa sababu unajua leo unadaka kimasiala masiala. Unajua unavyoanza unataka kimasiala masiala. Nimedaka kimasiala lakini nilikuwa nazitoa ni mtu wakati huo mimi naitwa Doto. Hili jina la Masalanga limekuja kwa sababu sisi tuko mapacha. Historia ya kwa Masalanga sisi tuko mapacha. Kuna Kulwa na Doto, mimi Doto. Kuna Kulwa wangu yeye acheze mpira. Yeye mtu wa mabisho hao, mabisho wa mjini. Tunaita mabisho sababu yeye mtu muda wote anapendeza pendeza, mabisho wa mjini.
Hotel management.
Hotel management. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye ajishughulishi na mambo ya mpira, lakini yote kwa yote mimi ndo nilikuwa najishughulisha. Kwa hiyo sasa wakawa wananiita Doto nenda kadake. Mimi nikasema mimi nadaka. Doto anadaka nyie, Doto anadaka nyie. Basi tukaenda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Sasa nikaanza kuzoea. Sasa mimi nikawa napenda, sasa mimi nilikuwa sina simu kubwa wakati ule. Lakini kaka yangu alikuwa na simu kubwa. Nikawa namuomba, bana naomba.
Ulikuwa na umri gani hapo?
Wakati huo na miaka ilikuwa 12, 13 hivi. Nilikuwa mdogo bado, yani nilikuwa mdogo. Sasa mimi nimeanza utukutu bado mdogo. Sema kwa sababu ya familia yetu jinsi mazingira tupokulia, maki sisi tumekulia mtaani sana. Kwa hiyo yani mazingira tulikuwa tunakulia. Lazima yani hata kama ulikuwa mdogo, kuna vitu ambavyo tunavifanya watu wote wanashangaa. Yaani vitu vya kiutu uzima. Yaani utundu, yani tulikuwa watundu vibaya sana. Na sisi tulikuwa tunasifika kwa sababu mimi na Kulwa, ukimpiga Kulwa kazi unakopo nayo. Kwa sababu mimi lazima niingilie. Sasa mimi ukiingia ukinishinda naenda kuchukua panga. Yani dakika mbili ilikuwa ni yani ni nyingi. Panga mimi nakuja. Wewe nipige hadi uniue, lakini mimi na panga, lakini lazima nikupate. Kwa hiyo utukutu ulikuwa yani unaenda hadi mama akawa anashindwa ni ile jinsi ya kucontrol kabisa, aombe wale wajomba. Kwa wajomba sisi ndio wameweza kucontrol mpaka leo tuko hapa. Kwa hiyo nilikuwa hivyo, nimeanzia hivyo sentafu, nikaja kuwa goalkeeper, nikaanza nikaenda kwenye mashindano yangu ya kwanza kabisa makubwa Copa Coca-Cola, na pia nikakataliwa. Nilicheza mechi moja ilikuwa Karume, tulikuwa tunacheza uwanja uliokuwa unatumika ni Karume na kule Kibaha tulikuwa tunakaa kule Filbert Bayi kule ndio tulikuwa tunakaa mule ndani camp tulikuwa kule. Lakini sasa uwanja ulikuwa ni viwanja vya kule na uwanja wa Karume. Kwa hiyo sisi Dodoma tulikuwa tuna mechi ya hapa. Ile siku mechi ya kwanza sikupata nafasi. Mechi ya pili sikupata nafasi, mechi ya tatu ambayo ndio ilikuwa inatakiwa sisi tuvuke. Tukishinde yani tuvuke. Sababu mechi ya kwanza tulifungwa, mechi ya pili tuka draw. Mechi ya tatu lazima tushinde tupate point 4 ili tuvuke. Kwa hiyo mimi nikawa nimepangwa ile mechi. Kwa sababu yule golikipa ambao alikuwa anamtegemea ambaye alikuwa anaitwa nani yule bwana Zungu, tulikuwa tunamuita Zungu. Mtoto mmoja atokea wilaya ya Mpwapwa pale Dodoma. Kwa hiyo ndio alikuwa anadaka. Lakini aliumia ndio ikabidi mimi namba mbili wake nikae mimi. Sasa hiyo story ya kurusha hiyo ndio ilinitoa mimi. Wasema huyu mkubwa, lakini nilikuwa mdogo. Lakini sasa nilitolewa ndio mashindano kwa wasema mtu mkubwa haruhusiwi. Nilivyocheza nilirusha mpira nitoka goli la huku mpaka ile goli la kule. Ukaenda kugonga mwamba ni wa goli la kule. Yaani nilirusha goli la huku lilikuwa la kule kwenye gorofa kule, magorofa kule. Nikausha kwenye goli lile la kule TFF ambalo lilikuwa limeandikwa TFF kule kwenye bati kule. Likaenda likagonga mwamba ule afu karudi uwanjani watu wakaenda uchi. Wakati ule nakumbuka alikuwa sijui kiongozi anaitwa nani, lakini yeye ndo alinitoa. Alikuwa anatoka Kigoma. Namkumbuka, yani simkumbuki jina lake, lakini alikuwa anatoka Kigoma. Ndio ninachokumbuka hivi. Akasema huyu mkubwa yule. Basi mimi kipindi cha pili sikurudi, nikatolewa. Kwa hiyo ikabidi adake, kuna mchezaji alikuwa anaitwa Maliki Marunda. Alikuwa ni yeye ni steka, ikabidi yeye ndo aje adake. Anaitwa Maliki Marunda.
Yaani ikaonekana ni kwamba wewe unazidi uwezo wachezaji wengine.
Yani kule kurusha, lakini mimi kurusha nilikuwa nimebarikiwa, yani Mwenyezi Mungu tukanibariki na mimi nilikuwa napenda mazoezi, nafanyia mazoezi. Tena mwalimu ndio alikuwa ananiambia, "Wewe unaweza kurusha kumbe. Basi pigaga na push up nini?" Napiga push up na nikuta. Yani nilikuwa na bidii ya mazoezi. Kwa hiyo nikaa yani nikirusha mpira, huyu jamaa kapiga huko. Sasa wale timu wenzangu walikuwa wananijulia kwamba nikidaka wameshakaa kwenye engo. Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa tunawasumbua watu kwa design hiyo. Lakini yote kwa yote sikufanikiwa kuendelea kumaliza mechi, tukaja ile mechi tukaja tukapoteza kwa goli 2-1. Basi mimi nikatolewaga kipindi cha pili sikurudi, kumbuka. Kaamba huyu mkubwa. Wakaja kuna wazungu sijui pale sijui wazungu wale sijui hata mimi sielewi nani, wakaanza kunipima pima nini.
Basi ndio ikawa imeishia hivyo yani. Kwa hiyo safari yangu ya mpira kwenye, yani ndoto yangu ndio ilikuwa pale ndo naanza kutoka, kwa sababu wakati ule kipindi cha kile klabu ambayo ilikuwa inapokea sana watoto kiukweli ilikuwa ni Azam. Wakati huo sasa ndo wakina Aishi walikuwepo, wanaenda hadi timu ya taifa dogo wakubwa wanapandishwa vile. Naona sasa mimi nikawa natamani na mimi nifike pale. Sasa lazima ukitamani lazima utoe kile kitu ambacho unacho. Kwa kumbe kutoa ile silaha watazawi mkubwa. Basi nikatoka. Nikatoka hapo nikaanza safari ya mpira. Nikaanza safari ya mpira, cheza maligi ya mtaani tu, ya maligi ya mtaani. Mpaka mara ya mwisho nikaja nikafanywa mpango tunaenda kajaribu sehemu. Ndio nikaenda Lipuli. Lipuli ile ambao sasa nikawa nimemaliza shule form 4 tena alhamdulillah. Maliza form 4 alhamdulillah. Sababu katika watu ambao walikuwa hawapendi mambo ya kusoma soma nilikuwa mie. Lakini elimu inasaidia. Maana sasa hivi tunapata nafasi tunaenda mpaka nchi za watu ndio tunajua elimu inasaidia vipi. Kwa lakini mimi kichwa changu chepesi sana kuelewa. Kwa vile wanavyoviongea watu mimi ndio maana hata unakuta mwalimu anakuja kama hivi, mwalimu alikuwepo Pedro anaongea Kiingereza pamoja na Kifaransa. Sasa mimi Kifaransa siwezi. Ila nasikiliza jinsi anavyoongea, anatafsiri kwa Kiingereza, hapo ndo patamu hapo. Kwa kutafsiri kwa Kiingereza hapo ndo na mimi naelewa huyu anasema nini. Kwa hivyo. Kwa elimu mimi ilikuwa kama nenda nayo kushoto kulia. Yeye ikienda kushoto mimi naenda kulia.
Uzuri ni kwamba yani licha ya kwamba hauwezi kuongea lakini unaelewa.
Naelewa, lakini sasa hivi sina, yani naongea kidogo lakini sio kusema eti ndio ile professional eti Masalanga ndo anajua kuongea Kiingereza cha ndani. Bano sakano hamna chochote hapo.
Haijawahi kutokea kocha Pedro labda akakuita ile, kuna ile talk ya kocha na mchezaji kwenye,
Siku ya kwanza kabisa naingia Yanga alinikaribisha tu, lakini tulikuwa tumeenda kucheza kule Morocco na wale Arabati sio Farabati wale. Yes, siku ile aliniita, aliongea, aliniambia ni kwa alikuwa anaongea Kiingereza. Anajua kabisa mimi Kiingereza naelewa, lakini kumjibu nashindwa. Lakini yeye alikuwa kama pia anakusaidia. Yaani anakuambia kitu afu anakuuliza umenielewa? Naambia yeye nimekuelewa. Yeye kitu alichokuwa ananiambia ni vitu ambavyo yani kwa mwalimu wa kawaida ambaye leseni zake za kusuasua. Unajua pia kuna walimu wa leseni zao za kusuasua bado hawajafika ile nani kubwa, ni ile range kama ile ambayo ya kocha Pedro alikuwa amefika. Kwa ananiambia kwamba yani wewe ndio kwa umeingia, lakini mimi nimeanza kukuonea wewe kwenye Afcon. Yani sijategemea kama unaweza kufanya vitu kama vile, kwa sababu umeitoa, yani umetoa thamani yako kwa nchi yako, umepambana kadri unavyoweza. Sasa nataka na hapa upambane kadri unavyoweza, kama ulivyopambana kule, pambana na hapa. Lakini aliniambia jambo moja kubwa sana ambao sikupenda kushare na mtu, lakini kwa sababu kuna watu ambao wananiangalia, kuna watu ambao wananifuata mie, lazima wajue. Aliniambia ukitaka upate nafasi lazima ujitolee mara mbili ya yule ambaye anapata nafasi kwa wakati huu.
yani ufanye zaidi ya kile ambacho mtu anayepata nafasi
Yaani yule anayepata nafasi ambayo nimemkuta ambao si alikuwa Diarra, nifanye zaidi ya Diarra. Ukija kuangalia ni neno jepesi, lakini ni neno gumu, alafu na ni jambo gumu. Yaani kufanya mara mbili ya Diarra au mara mbili ya Msheli. Lakini nilimuitikia kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu sana. Sipendi kujisifu, maana haya mambo ya dini sio mambo mazuri. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu katika kila riziki anayonipa mimi. Mimi Mwenyezi Mungu ndo ananipa. Hata nikikosa najua kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kafanya nikose. Kwa sababu nilipotoka mpaka hapa nilipofika, bila Mwenyezi Mungu mimi nisingekuwepo hapa. Naamini hivyo. Na ndio maana wazazi wetu walikuwa wanatuamrisha kila mara, pamoja na utukutu wote, nendeni madrasa. Nendeni mkaswali. Chukua tunajua kuswali sasa kuswali kitu cha kawaida tu. Lakini tumekuwa sasa hivi najua nini maana wazazi walikuwa wanasema kwa nini mnaswali. Kwa hiyo mimi nilijipa hope kwa sababu naswali na ninafanya mazoezi ya kujituma na ninajituma. Naamini Itakuwa fresh.
Umezungumzia hapo namna ambavyo unaamini kwenye mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekufanyia kwenye maisha yako. Watu wanafahamu Masalanga ambaye ni mcheshi, mzungumzaji, mtu wa kufurahi na watu, lakini kuna vitu vingi ambavyo naamini vinatokea nyuma ya pazia, pengine vinamfanya Masalanga awe chini kidogo, yani vimkatishe tamaa na mambo mengine kama hayo. Natamani kujua miongoni mwa kitu ambacho kiliwahi kukukatisha tamaa, yani ukasema hapa siende, yani siwezi tena kuendelea kwenye mchezo wa
Vitu viko kama viwili hivi. Kitu cha kwanza, wakati huo nilikuwaga Dodoma Jiji. Dodoma Jiji mimi nilikuwa goalkeeper namba 3. Alikuwa Aloni Kalambo ndo goalkeeper namba 1, namba 2 Manyika yule Peter yule mdogo yule. Wakatoka toka polisi ndo kaja pale Dodoma Jiji. Kwa hiyo mimi nilikuwa namba 3. Japo wale walinikuta kwenye timu, mimi ndo nilikuwa nimeipandisha. Lakini nikaja nikawekwa namba 3. Wakati huo kocha Mbwana Makata. Lakini naamini Mbwana Makata ni kocha mzuri sana ambaye alikuwa ananiandaa kisaikolojia. Mimi nakwambia kuna wakocha wengine wanakuvunja moyo kabisa, lakini yule kocha alikuwa ananiandaa, japo nilikuwa namba 3, lakini alikuwa ananiandaa kisaikolojia. Muda wote utacheza, fanya mazoezi, jitume hivyo. Yaani hivyo. Na mimi sasa ndo nikiambia, yaani wewe uniambie sasa hivi hapa, jitume Masalanga pale unapata nafasi. Yaani mpaka Latifa akaniambia kuna kitu kakiona kwangu. Kwa lazima mimi ni push zaidi nikuaminishe wewe yale maneno yako yasianguke. Kwa tukawa tunafanya mazoezi. Aloni siku moja akaumia. Wakati anaumia Aloni, tulikuwa tumebaki na mechi 4. Tulikuwa tumebaki na mechi na Mtibwa, tulikuwa tumebaki mechi na Yanga, tumebaki mechi na KMC, tumebaki na mechi na Gwambina. Sasa hiyo mechi ya Gwambina hiyo ndo Aloni amefika, hawezi kuendelea kucheza, anaumwa. Sasa ikabidi Manyika ndo acheze, sababu ndo namba 2, mimi nikae benchi. Kweli ikawa imefanyika hivyo, mimi niko benchi, Manyika anacheza. Kipindi cha kwanza kuna goli limefungwa, yani yeye golikipa anafungwa goli lolote, lakini alifungwa Manyika. Walimu hawakuridhishwa na ile goli, yani yule jinsi alivyokuwa anacheza Manyika, sababu hapa nyuma kabla hilo goli ilikuwa ametokea makosa mawili matatu amefanya Manyika, lakini mimi kwa sababu mimi ni mtu wa kushukuru, na alafu nimewekwa karibu na walimu, umeona mwanzio anachofanya, unajua kocha Makata analalamika, vile tutafungwa muda wote, yani hajamaliza tutafungwa muda wote, afu goli inafungwa. Kwa akapata hasira ile kwamba yeye makosa amejirudia, mtoeni, mtoeni akadake Masalanga. Nikamwambia mwalimu, bahati mbaya. Mwalimu akasema kafanya homework. Kama mimi niinuka nikafanya homework. Nilifanya homework, nimerudi, nimecheza ile mechi na mimi nikafungwa goli moja. Nimeingia, tukaenda kwanza mapumziko, nilivyorudi nikafungwa goli moja. Kwa hiyo tukafungwa goli 2-0. Tukaondoka. Mechi ilikuwa inafuata mechi ya Yanga. Aloni bado ana maumivu, hawezi kucheza. Kwa hiyo inahesabika magolikipa Manyika na Masalanga. Sasa twendeni hapo, nani acheze? Viongozi wengi walikuwa wanasema Manyika acheze. Na mwambia Makata anaweza kuandaa kitu wewe mwenyewe ukasema mpaka ticha ananiambia hivi inabidi nimuoneshe. Makata akasema atadaka Masalanga. Kwa hata mazoezini ndivyo nafanya. Mimi ndio ikawa naonekana na naenda kucheza ile mechi ya Yanga. Basi ndio kitu ambacho kilikuja kwa sababu kaniuma, nikasema mpira ya Yasini niache. Kuna kiongozi siku ya mechi, ni siku ya mechi kiongozi kaja.
mpigwa vita.
Sio kwamba anaongea mtu kanifikishia, anaongea yale maneno mimi nayasikia. Ilinivunja moyo kweli yani.
Alisemaje?
Maana kikosi tulikuwa naitwa asubuhi ile saa 4 baada ya kunyosha nyosha, ndio pale mwalimu anataja kikosi, afu mnaenda mnakaa mko huru, mna relax kidogo mpaka muda wa uwanjani.
Uwanjani.
Yule kiongozi alisema, mwalimu, anadaka nani leo? Makata unajua hajiamini. Akasema leo anadaka Masalanga leo. Kazi wanakuwepo nayo. Hiyo kiongozi alisema leo tunafungwa 10 na siji uwanjani. Na ni kiongozi mkubwa tu. Sasa mimi anakwambia siji uwanjani. Kama Masalanga tunafungwa 10.
Ukiwa unasikia.
Nasikia, yani nasikia, afu mimi nilikuwa natoka sasa chooni sababu tulikuwa tunakaa UDOM kule, kuna ngazi ngazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashuka kwenye ngazi ile. Alafu Floor ya tatu natoka kuoga. Mimi nakaa floor ya pili, alafu yeye mazungumzo yanasemewa floor ya pili. Kwa hiyo mimi wakati niko kwenye ngazi nashuka ndo nasikia yale maneno. Kwanza ikabidi nisimame kwa sababu nikaona kama tandara zinapiga kelele sisikii vizuri. Ikabidi nisimame. Ah, mwalimu hapana. Wakaanza kugombana na mwalimu. Makata akasema mimi ndo mwalimu atadaka Masalanga. Aisee, nililia
Hapo hapo kwenye ngazi.
pale pale kwenye ngazi, nilikaa chini nililia. Lakini nilikutana na wachezaji baadhi ambao walikuwa wameshacheza muda mrefu akina Kibacha. Alafu nilikuwa nakaa na jamaa mmoja beki wa katikati alikuwa anaitwa Justini Bilali. Sasa yeye alikuwa Pamba sasa hivi. Yeye ndo alikuja akaniambia, ulioyasikia, na yeye aliyasikia. Ambaye ulioyasikia usilie, waoneshe leo sasa. Justini kwa sababu alikuwa anapiga sana story na Makata, kwa sababu ndo mtu ambaye alikuwa yani Makata akitaka kuelekeza anamtumia Justini. Akaenda kumwambia Makata, bana Masalanga amelia sana, kasikia yale maongezi ambayo kiongozi kayaongea. Akasema akaniita akaniambia hivi, sikutoi kwenye sawa, sikutoi kwenye line up, utacheza na utawaonesha, naamini kawaoneshe haya maneno yanazungumza, kawaoneshe. Yaani nikatisha tamaa, lakini moyo ambao alikuja kunipa kocha, nenda kawaoneshe hadi kwenye vyumba, alikwambia nenda kawaoneshe. Bana, niliingia uwanjani siku hiyo. Ha? Sema ndo wakati huo ulikuwa hamna zile tuzo za NBC. Ah. Wewe ingia YouTube ile andika Dodoma Jiji na Yanga. Zitakuja nyingi afu mimi nitakuchagulia hii hapa. Angalia. Wakati huo Yanga wanawazilisha Tembo mbale mbele pale. Wana Paulo Boxer sijui. Yaani wachezaji wengi tu. Walishambulia hiyo siku hiyo. Lakini man of the match Masalanga. Mimi mwenyewe nilijipa. Yaani mimi mwenyewe tu nilijipa man of the match. Aisee, nilidaka hiyo mechi. Yaani nilidaka, kila mmoja aishangaa. Lakini kabla hata ya kwenda uwanjani, yale machozi yote mimi nilienda kwenye mswala nikakaa nikamshtakia Mwenyezi Mungu. Mimi hata wewe yaani ukinikosea lazima nikamshtakia Mwenyezi Mungu. Hata mimi nikikukosea wewe Latifa, nikikaa nikiswali na swali uongo. Naacha kuswali naanza kuomba kwanza msamaha, natubu ile. Naomba Mwenyezi Mungu la kwanza. Sababu nimekukosea, najua labda nimekukosea. Na sio kama mimi mkamilifu. Hapana. Nakosea watu wengi, lakini napenda mtu ninayemkosea kama nimejua lazima nimuombe samahani. Yaani hata kama nitaondoka siku hiyo, lakini hata kesho nitakuja nitakuomba samahani. Sababu sisi binadamu hata siku ya kufa si hatuijui. Lakini muda wote unaweza ukafa. Muda wote, wakati wote. Kwa sababu sisi tumeomba mara moja na tutakufa mara moja. Kwa hiyo ndio maana nasema nawakumbusha watu sana kwamba tuishi kwa upendo, tusiishi kwa kufanyana vitu vya ajabu, kwa sababu hapa hii sehemu ni ya kupita tu. Sehemu ambayo sisi tutakaa muda mrefu ni huku kwa Mwenyezi Mungu, kama vitabu vinavyosema kwamba huku ni sehemu ya kupita, kwamba hapa ndio sehemu ya mtihani. Tunatakiwa tufaulu mtihani tukaishi sehemu nzuri huko.
Na la pili ambalo lilikuumiza sana.
La pili, watu hiyo tuliambiwa timu nzima hiyo. Tuliambiwaga kuna timu moja hivi. Tu hivi karibuni tu alituambiaga tumeuza mechi. Dai bwana, yeye bosi alikuja. Imeuza mechi, lakini hiyo mechi tulitoa draw. Ndio maana mechi tulitoa draw. Alafu nenda kaangalia hiyo mechi. Nitakuonesha hiyo mechi baadaye kwenye YouTube. Utakwambia nenda kaangalia mechi. Chagua wewe man of the match au kairudie ile mechi yote, kairudie ile mechi yote. Nani man of the match? Kama isingekuwa mimi kutuliza akili, tulikuwa tunachukua 4 pale. Mimi nakwambia. Lakini viongozi ameuza mechi sio. Hilo iliniuma vibaya.
Na kabla ya kuja Yanga kuna namna alikuwa anaonekana Masalanga akikutana na Yanga ndio kama anakuwa ndo Masalanga.
Sijui kwa nini. Yaani ilitokea tu. Yaani imetokea. Yaani naonekana ni yaani afu sio tu hata mechi ya Yanga, hata mechi za Simba tu zile Azam. Kama kuna mechi ya Azam hiyo ni wakati hadi mimi nikasema hii kweli. Ilikuwa mechi ya Azam na Ruvu. Hatari hiyo mechi. Hiyo mechi nilicheza wale wachezaji wa Azam yule wakati ule ile golikipa kubwa kubwa inaitwa nani bwana? Yule bwana yule alikuwa analipwa hela nyingi kuliko mchezaji wote kwenye ligi kuu. Yule alikuwa anatoka nje. Alikuwa anashika mkono mmoja hivi, alikuwa anaitwa nani sijui bwana.
Acha Balola, Balola namjua. Yule mwingine alikuwa anaitwa Munini sijui. Alikuwa shehe naye. Alikuwa golikipa alikuwa kubwa lile. Yule golikipa alitoka kule mechi imeisha. Walishinda goli moja Wazamu, walitufunga goli moja. Goli moja yenyewe. La penalti. Hapo hiyo penalti yenyewe ukiangalia, hiyo iliniuma sana hiyo. Hiyo iliniuma. Nakumbuka siku, yani sikumbuki vizuri refa alikuwa nani, lakini refa alifungiwa baada ya hiyo mechi. Nakwambia hiyo penalti aliyotoa. Oya hiyo mechi. Mimi nasema katika mechi yangu ambayo nilicheza ngumu na tough, afu ni yani nilionyesha uwezo pia ni hiyo. Lakini mechi na Yanga pia nionyesha uwezo, mechi nyingi za Yanga. Alafu Yanga sijui kwa nini yani, hii timu yangu yani nilikuwa nikutana nayo. Kazi walikuwa wanaiona. Kuna muda siku moja nilipiga story na kiongozi mmoja hivi, alikuwa Yanga. Wewe bana ulikuwa unatukazia wewe baba wewe. Wewe baba ukutana sisi yani ulikuwa yani sisi unatuchukia. Ngambia hamna. Ni sehemu ya kazi kuonesha. Yaani nisingeonesha leo nisingekupo Yanga. Yeah.
Kuna vitu vingi ambavyo natamani pia kujua. Baada ya kujiunga na klabu ya Yanga, kuna ile ushikaji wa kambini pale, ni sasa hivi umepata shida, upo kambini, nani ambaye unamcheki kwa haraka haraka? Ni mchezaji wa Yanga ambaye
Wako wachezaji wawili tu ambao naweza nikawashirikisha shida zangu. Wa kwanza Mudasiri Haya na Shabalala. Hao ni watu wangu ambao
familia
yani ukisema familia ni ndugu, ukisema familia ni maanisha ni watu wote wale waliokuwa pale. Ni familia yangu. Lakini wale ndugu zangu kabisa wa ndani ambao walikuwa yani nikipata shida ya kimaisha nawapigia simu, bana nimepata shida hii fresh. Hao wawili ndio ambao yani ndio nikipata shida kubwa nawaambia, lakini mmoja ambaye sasa yani yeye zaidi ya familia ni ndugu wa ndani kabisa, Job. Maana Job mimi nimeanza kujua naye sio Yanga. Nimeanza kujua naye toka tuko Morogoro. Wale mimi nimewalea wale watoto wangu wale. Wajomba zangu naita wajomba.
Na yupi ambaye
Jobu, Kibwana, Msheli sijakaa naye sana. Lakini Msheli pia naye ni mdogo wangu, lakini sasa wale ndio nimekuwa yani wakati mimi natoka pale Morogoro Kids wenyewe niliwaacha, ndio wametoka kwenye yale mashindano yao ya sijui Afcon nini, Serengeti sijui Afcon nini, timu ya taifa ile wamefanya vizuri. Ndio wanaenda tena wanarudi tena wanarudi tena ya Mtibwa. Lakini watoto ambao wameaso, ambao hata aso zao mimi naziona. Yani wana umoja, wanashikamana yani hivi hivyo, na ndio tunatakiwa tuishi hivyo. Wale yule Job ndio naweza nikamwambia bwana hata kuna issue yangu ya juzi hapa yeye ndo kaisolve. Diki. Yeye ndo kaisolve.
Ishu gani?
Issue zetu za maisha. Kampigia Diki, yeye alikuwa Tanga, Kwenye ile Mwamnyeto Foundation alienda kumsupport captain. Hata mimi sikubaliwa kwenda sababu nilikuwa nimecheza matamasha mawili maafu. Nikawa nimechoka sana. Kwa hiyo nikamuomba captain, bana naomba azi ndugu yangu, siku nyingine nitakuja, lakini hebu mchukue mtu mwingine aje akusupport, lakini mimi hapa ni akaisolve yani.
Akaisolve kesi
Kwa hiyo Jobu nilimpigia, alisolve sana ile kesi. Ilikuwa kubwa.
nyumbani nini?
Sio nyumbani. Ni haya masuala yetu ya mpira. Alisolve ilikuwa kubwa kweli yani. Jobu yeye akatoa hitimisho. Umeona sasa tunaishi kwa kutegemeana. Jobu ni mdogo lakini angalia amesolve mimi mtu mkubwa. Lakini kuna siku Jobu naye alikuwa na kaishu chake cha nyumbani. Akanipigia mtu mzima, sema Sanga kaka bana, hapa kuna moja hivi na hivi sielewi. Kamba toa simu niongee hapa handsome boy. Vipi bana, kuna shida gani? Hizo shida hivi zinakaa hivi na hivi na hivi, nikamaliza fresh. Kaka una baya? Nikamwambia ukifa uozi. Basi maisha yakaendelea.
Na katika hao pia, mbali na hao ambao unaweza ukawapigia, yupi ambaye huwezi hata kumfikiria, yani inawezekana tu labda yule mieyusho sana, siwezi
I say, yani mtu ambaye siwezi kumfikiria Bakari, yani Bakari Mwamnyeto simfikiria hata kwa ni mwanangu lakini simfikirii.
kwenye mambo.
Ana masiala mengi tatizo, yani Mwamnyeto nikimwambia vitu yani anamfanyia masiala, ndio maana siwezi kumfikiria. Hao watu nakwambia hao ndio naweza kuwafikiria. Kama Mudasi naweza nikampigia saa 8 usiku Mudasi akapokea simu. Shabaha saa 9, saa 10, saa ngapi? Shabaha kuna 1 2 3. Kama hapa nilikuwa nataka nimpigie Shabalala, kuna ujumbe nimeona katuma Meja kwenye Instagram, nadhani nimpigie Shabalala. Maana mimi Meja nisingemjua bila Shabalala. Yaani namjua tu Meja lakini akiwa anaongea Shabalala huko nani? Niko na Masalanga. Nipe nimsalimie mwanangu. Wewe Meja vipi bana? Vipi Masalanga? Ba mimi nakukubali sana. Moyo goli. Wewe mwanangu.
Yaani wewe golikipa wa dunia kaka, unafanya vitu ambavyo mimi navipenda. Naambia haina noma mwanangu, pamoja pamoja sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka nimpigie shabaha kumuuliza nini ambacho Meja ambacho amepata. Kwa hiyo
Natamani pia kujua siku ya kwanza kupanda ndege. Niliwahi kuona umeandika wasomi kwamba mnaona ulionyesha ndege fulani hivi kubwa kubwa, lakini natamani kujua siku ya kwanza kupanda ndege ilikuwaje?
mimi kwanza ndege nimepandia ukubwani. Yaani udogo sijawahi kupanda ndege, lakini uzuri kwamba ndege nimepanda afu najitambua. Yaani kwamba unapanda ndege lakini unajitambua sasa hapa leo napanda ndege. Hiyo ndio ilikuwa hatari hiyo. Bora uanze kupanda udogoni. Unaweza kujifunza yeye anakuambia lakini ukubwani. Kwa sababu ilikuwa inapaa nikaona la, mimi leo ndio siku yangu ya kufa leo. Mama mambo.
Anakuambia usihame Yanga Afrika.
Mimi nsiame. Inshallah. Hamna shida. Sitoama, sitoama kaka.
Amekusikia.
Mashabiki wa Yanga wapo wengine wamepitaje. Hii huu mtaa wa Yanga Huku Ally Kamwe hawezi huku Ally Kamwe inabidi akae.
Sasa amerudisha huko
Watu wa Yanga wako wengi, hata mwenye nyumba yangu mimi Yanga.
Inabidi uongee naye.
Sema yeye hakai hapa. Kwa hiyo bana da, yani nikaona leo leo naenda leo. Kwanza nimuulize yule dada yale ya kuogelea yako wapi? Sababu nasikia inapita kwenye nani? Kwenye chini ya bahari. Kwa hiyo inapita juu hapo. Kaambia ya kuogelea yako wapi? Ambaye yako chini ya kiti chako hapo. Ukusikiza maelekezo, ngambia nilikuwa nasikiza lakini sasa nataka nithibitishe kweli. Yapo nataka niitoe. Ambia uruhusi kutoa hapo kwa sababu mpaka itokee. Kaambia naaminiji kama lipo sasa. Hayo dada nilimsumbua akili. Oya Tanzania yule. Nilimsumbua akili. Lakini alinitolea akanionyesha, ambia unaona, afu akalirudisha. Sasa mimi alivyoondoka ile nikalitoa mba, afu nilikuwa nimekaa kwenye siti ya dirishani nikaliweka papo nikaliegamia hivi asilione. Kwa hiyo yani traffic ikitoka mimi nianze. Ni wa kwanza. Ni vitu ambavyo
Eti mpaka ufunue chini ya siti.
nitachelewa, nikaona nitoe niliweke hapa, nikaliweka hapa nikaliegamia. Kwa hiyo anapopita hajaliona kwa sababu pale sikuwa kuna manini yale mablanketi ya ndege mwenyewe nikajifunika kwa kuona.
Kwa unasema leo naaga.
Sasa kwenye kushuka pale. Da. I say mimi moyo wangu bwana mwepesi sana, yani ulidunda. Sababu da I say. Lakini sio mimi tu naweza nikaa mimi nikawa naonekana mshamba, lakini kuna watu wengine pia nao walikuwa wametokea hivyo. Lakini za mimi nachokisemea kwa sababu situation ambayo nimekutana nayo. Nilishtuka sana kwa kweli, lakini yote kwa yote nikaanza kuzoea sasa. Sasa kwa sababu nilivyopanda siku ya kwanza, ikakaa kama wiki moja nikapanda tena. Wiki ya pili tena nikapanda. Sasa wiki ya tatu ndio nikaenda nikapanda ile ndege kubwa kuliko yote wakati tunasafiri sasa na timu ya taifa. Tulikuwa tunaenda Morocco, mechi ya kwanza ilikuwa mechi ya kirafiki ile, kwa ikaenda FIFA, tunaenda Morocco ile. Inawezekana mimi ndo mchezaji wa kwanza kutoka pale Dodoma, wewe mkoa ambao na kupanda ndege kubwa kama ile, ilikuwa ina ngazi yani na juu na chini. Mimi nitoa shamba niliomba nikaenda nikaangalia na kule juu kukoje. Yaani si unakaa chini afu una gorofa nyingine. Ile ndege ilikuwa inatoka pale tulipokuwa tumefika Katari inaelekea Morocco. Bonge la ndege. Kasema yeye kweli. Kwa ndege ndo nikaanza kuzizoea hiyo.
Safari ya kwanza, yani hiyo ya kwanza ulikuwa unatoka wapi kwenda wapi? Ilikuwa na ya muda gani pia?
Hiyo nilikuwa na timu. Na timu. Yaani safari yani nimepandishwa ndege na timu kweli jamani. Lakini nimeshaanza kupanda ndege mwenyewe, nimejilipia, nimetoka Zanzibar na kuja Dar es Salaam, Dar es Salaam naenda Dodoma. Nishajilipia mwenyewe.
Sasa hivi kawaida.
Vitu vya kawaida, vitu vidogo.
Moyo udunde wala nini?
Duni vitu vya kawaida hivyo.
Wala blanketi hauhitaji.
Ya, iko moyo kule kule chini ya city. Sina hata habari. Ikitokea basi Mwenyezi Mungu kapanga.
Unaivuta.
Navuta tu. Sasa naenda Dodoma, Dodoma hamna bahari. Ikitokea la kutokea moja kwa moja hiyo. Ungekuwa naeka yeye basi madudu hata akupaa jamani, mpaa shuti. Lakini anaweka zile ni fresh lakini.
Ni mchezaji gani ambaye hajawahi kuzoea kupanda ndege? Yaani kwenye klabu ambazo umecheza, kwenye kupanda ndege yani yeye kila siku ni yuko vile.
Max, hata juzi hapa katoka kulalamika, mimi nipandisheni boti. Mwanangu yeye hajazoea, mimi mwenyewe nimeshangaa. Kwa nini Max hajazoea? Yaani Maxi na Dube. Yaani ni waoga wa ndege wale wa baba sijawahi ona. Lakini Max ndo kazidi.
Kaka ni mwenye kasema mwanangu.
Maombi kwanza.
Na anaomba, alafu yule mtu wa dini pia naye imani yao ya Wakristo. Anaomba sana. Kutoka yani unamkuta yuko serious. Oh, unaweza kusema masiala, lakini mwenzako yuko serious. Unajua ndege naye mazoea. Mazoea. Mimi nimezoea kwa sababu tu ndio ile na mimi na moyo ule wa kusema acha nizoee kwa sababu nakutana nayo hiyo hali. Sababu klabu unakopa ni huwezi kusafiri na basi, ndege muda mwingi. Kwa hiyo lazima uzoee hivyo.
Tumalize na kikosi 25 26 ambao umemalizia.
Namba 1 Diarra.
Wewe haupo.
Mimi ninakaa sabu. Sasa watoto wenu nyewe mnataka uongo sasa. Maana waandishi wengi nyewe mnataka uongo.
Sawa, kwa namba 1 ni
Sasa nyewe mnataka uongo. Haya, mimi nimecheza mechi ngapi?
okay.
Ni wewe za mwandishi nakuuliza mimi nimecheza mechi ngapi?
Tuendelee.
4, si useme 4. Umeona mnamfuatilia afu nyewe waandishi sasa ndio unatakiwa ufanye kazi ya uandishi sasa ufuatilie ndio. Sasa ndio nakukumbusha. Mbona nyewe mnaniambia amefungisha, sijui kafanya nini, kafanya kosa. Sasa wewe nakwambia na wewe umefanya kosa leo. Na wewe kubali ya kwangu nakwambia. Unatakiwa ujue kabisa Masalanga kacheza mechi 4. Sijui kacheza dakika ngapi. Sijui nani. Hata leo ukiulizwa Masalanga kacheza muda gani, wewe unatakiwa ujue. Masalanga kacheza muda gani?
Uko wengi najua.
Ujui. Mbona waandishi wa wenzetu wanajua?
Sasa hapo si mpaka nifuatilie.
Sasa ndio maana wanatakiwa ufuatilie. Ndio maana nimesema Diarra kwa sababu Diarra kacheza mechi nyingi, alafu kacheza muda mrefu na kafanya vizuri.
Nitafuatilia. Sawa. Haya, tuendelee na kikosi.
Kwa hiyo namba 1 hapo namweka Diarra. Namba 2 hapo kwa mimi namchukua Lusajo.
Captain.
Captain. Kacheza mechi nyingi alafu kacheza vizuri na kafanya yani msimu wake pia bora huu. Namba 3 mwanangu Shabazizo Shabalala, taalamu wa boli huyo. Unavokuja ndio mpira unavopigwa. Namba 4 pale Baka. Namba 5 ugomvi huu. Kuna yule beki wa Simba hizo nani yule bwana? Yule Mwarabu yule Rushaina, yule pale namba 5.
Rushine.
Nikampa namba 5. Namba 6 pale mimi bana namchukua Duke. Akichezaga namba 6, alicheza mechi moja namba 6, mimi mwenyewe nimeenjoy.
Jenerali.
Anatoa vyovyote unavyotaka anakupa. Alafu namba 7 wako wengi nao. Supu. Mimi namchukua Max Nzengeli. Alafu namba 8 namchukua namweka Mudasiri namba 8. Alafu namba 9 namweka Dube, namba 10 namweka Faisali.
Feito.
Feitoto.
Hicho kinachukua kabisa ubingwa wa kombe la dunia.
Aje yote tu ile tunamhitaji. Alafu namba 11 namchukua mtoto huyu wa nini Chuga Boy huyu.
Issa Bushiri.
Anajua mpira sana mshikaji.
Yeah.
Dogo sio mshikaji, dogo. Dogo anajua mpira sana.
Sasa hivi lakini sasa ndo amejiunga na Yanga. Kwa hiyo mambo ni moto zaidi.
Ongera yake, ongera kwake kwa sababu ni kila nani ndoto za mchezaji wa Tanzania kucheza hivi vilabu vikubwa. Kwa imekuwa kwake kwa upande wake ni ongera kwa sababu wapo wengi ambao wanatamani kufika hapa. Hata mimi najipa ongera Masalanga kwa sababu kufika hapa sio jambo dogo.
Hivi si unaendelea na klabu ya Young Africans? Maana tetesi nazo ni nyingi.
Tuendelee kuishi na tetesi. Mimi bado niko kwenye tetesi.
Naona ulivyomshushia mapanga miongoni mwa watu ambao walishusha pale tetesi kwamba Masalanga anaenda kujiunga na Geita Gold.
Nikasemaje?
Kasema kwamba acha uongo, sina vingine na
Si muongo. Kasema uongo.
wewe bado sana ni kijani na njano.
Yeye kasema uongo. Mimi kijana njao siwajui, lakini anasema uongo. Kasema uongo.
Ukweli ni upi sasa?
Ukweli? Tukianza msimu tutajua ukweli upo wapi.
Kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi uongo. Haya wanaosema uongo. Yeye anayesema taarifa zangu za uongo. Huo ni uongo.
asante.
Mimi ukweli msimu ukianza si kila timu inatambulishaga wachezaji wake. Basi mimi nitatambulishwa kwenye timu yangu mpya. Na timu yangu mpya. Kwa sasa lazima hiyo ndio tetesi za usajili lazima ziwe hivyo.
Niacha njia panda sasa. Timu mpya ipi?
Yaani unapigwa huku uelewe huku. Sinaona timu yangu Ya Yanga ambao nimetoka kuchezea msimu ulioisha. Sasa hivi wanakupiga kama hawakujua, yani wakupa yani wewe hujategemea wanashusha kitu. Wewe hujategemea wanaweka changa mchezaji wao. Mimi mwenyewe sijategemea wameweka kocha hii mara kidogo naona juzi juzi Sugar Boy.
Anaitwa nani?
Nani?
Kocha wa klabu ya Yanga ambaye ametambulisha.
Kwa kweli mimi baya simjui jina lake. Nilikuwa tunasikia watu wanasema sijui nini makangae sijui yani wafanya ngae yani kama ile wa nani wa Azabe wanavyotajaga wanavyoongea. Simjui, lakini nikipata wasaa wa kusikiliza wale ambao wanatamka vizuri nikajua kusema, siku nitakusemea.
Manqoba Mngqithi.
Manqoba Mngqithi. Manqoba Mngqithi. Ah, see, hatari hiyo. Sasa Baraka Mpenja ndugu yangu kazi anayo. Manqoba haelewi pale Manqoba Mngqithi. Hatari. Hakuna shida.
Lakini lazima uishi nayo pia kama mchezaji, kama ukiendelea na klabu ya Young Africans ndio kocha wako. Kwa hiyo kocha kama ambavyo ulikuwa unaita labda kocha Pedro, lazima uite kocha man.
Ni kweli. Manqoba Mngqithi.
Basi.